Mkeka uchani, auchani, bari cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Mtazamaji wa Shutikali TV, nyuma yangu ni ofisi kuu ya Lipuli FC hapa Iringa, na hapa nilipo niko na shabiki kindakindaki, ije Simba ije Yanga aje nani, yeye anabaki na Lipuli. Sasa nitapiga naye story kuelekea mchezo wa leo wa hapo baadaye saa 10 kati ya Lipuli atakuwa anacheza na Simba. Baadaye yako kaka.
Nzuri.
Majina yako?
Naitwa Beda Samuel Aule.
Naomba angalia huko kidogo ni kamera. Wakuangalie. Beda. Shabiki kindakindaki wa Lipuli hapa nimesikia, yani nimeulizia hapa mpaka watu wakanitafutia wewe.
Naam, yani naam. Naam.
Mmejipanga vipi wana Lipuli kuelekea mchezo hapo baadaye?
Simba leo anakufa mbili. Tumejipanga vizuri, hatuna wasiwasi nao. Simba leo anakufa mbili. Kipindi cha kwanza goli moja, kipindi cha pili goli moja. Tumeshamaliza mchezo.
Kwa mujibu wa kocha ameniambia kwamba lakini mshambuliaji wenu Paul Nonga anaweza kukosa mchezo wa leo.
Mimi si msemaji wa timu, mimi tu mpenzi tu. Mambo ya kupanga timu ni kocha, mimi sijui. Mimi siwezi kumsemea mchezaji kwa sababu sina uwezo wa kumsemea mchezaji.
Kuna shabiki mwenzako wa Lipuli jana nimeongea naye baada ya kujua hiyo taarifa akasema da, sasa sijui itakuwaje, sijui itakuwaje.
Mchezaji aliyesajiliwa ni mchezaji tu. Hata akiondoka Pononga watakuja wengine watacheza tu. Sina shaka na Lipuli.
Kuna baadhi ya wachezaji wametoka Lipuli wameingia Simba, kama Miraji Athmani, Haruna Shamte.
Yaani hatuna shida naye, wameondoka wale, Lipuli inatetereka. Sisi tunacheza mpira. Ameondoka Sonzo, wameondoka, sisi tunacheza mpira. Hii ni zao, Lipuli ni zao ya kuuza wachezaji tu. Hata kesho waje tu wengine wachukue, hata Saliboko, hata nani waje wachukue tu waondoke nayo. Tunaleta wengine, tunashusha wengine.
Kwa vuguvugu la Simba kwa sasa hivi linaonekana bado gari lao limewaka moto, yani moto hatari sana. Sasa moto ule ambao umeanzia Morogoro na hisi ndio unakuja kutulia hapa Iringa.
Tusubiri dakika 90, nimekwambia goli mbili wanakula leo.
Sasa una uhakika tusije tukatafutana?
Na uhakika. Wewe njoo nitafute.
Baada ya mechi mimi nitakutafuta uje.
Nitafute.
Wewe utakaa sehemu gani kwanza pale uwanjani?
Mimi nakaa huku, wewe jukwaa letu lile la washabiki nitafute mimi, kuna jukwaa letu la washabiki kindeki ndeki la Walipuli wewe ulize tu Mngoni yuko wapi basi utanijua, nimevaa pensi yangu hiyo hiyo.
Kwa niulize mgoni. Mimi dakika 90 lazima nikucheke. Yaani kisha tu game. Kwanza mimi hata nikiwa uwanjani pale nitakuwa nakuangalia umekaa sehemu gani.
Wewe njoo tutaniona.
Yaani usije ukanikimbia kimbia.
Sikukimbii. Sikukimbii, ni mpo. Goli moja kipindi cha kwanza, goli moja kipindi cha pili, wanaondoka.
Mashabiki wa Simba salamu zimefika hizo hapo, na kwa Walipuli pia wawe na matumaini juu ya shabiki dhidi ya shabiki ambaye ameongea hapa kuelekea mchezo wa leo. Tukutane tena baadaye, dakika 90 ndio zitaamua bana. Mimi sina la ziada, nikwambie tu kwamba usiache kufollow account yetu ya Instagram ambayo ni shutikali_tz. Tukutane tena wakati mwingine.